Kutokana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya nchi hii, Lazaro Nyalandu kwanza alichelewa kuhama. Wako wengine ambao tungeweza kuwataja majina, wamechelewa sana kuchukua hatua. Na niseme ni jambo la kusikitisha, naona vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye mitandao wakizungumza habari ya kwamba Nyalandu anakimbia ufisadi. Lakini pia nawaona viongozi wa juu wa serikali baadhi yao wakizungumza habari ya ufisadi wa Nyalandu baada ya kutoka. Kama ni swala la ufisadi wa Nyalandu kwamba alihusika na habari sijui ya Twiga, sijui habari ya vitalu, walishindwa nini kuchukua hatua? Ni jambo la kushangaza na la kusikitisha kwamba viongozi wa serikali wenye mamlaka ya juu sana, wenye maamuzi, wanashindwa kuchukua hatua na wanashindwa kuwaambia Watanzania nini kilichokuwa kinajiri. Kwa mfano swala la Nyalandu, kama anaondoka kwa sababu pengine ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye ufisadi, mahakama sio mali ya upinzani, si mali ya Chadema, kwa sababu anakuelekea anaelekea Chadema. Sawa sawa. Jeshi la polisi si taasisi ya Chadema. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mazingira yoyote yaliyokuwa yanaendelea, alitakiwa kuchukuliwa hatua kama mtu mwingine yoyote, raia mwingine yoyote wa Tanzania ama kiongozi yoyote wa serikali aliyefanya makosa angeweza kuchukuliwa hatua. Lakini inashangaza, sisi tunasema hizo ni siasa majitaka, kusema kwamba eti Nyalandu anakimbia uchafu wake kwa sababu amegundulika na ufisadi. Ni siasa majitaka niseme, kwa sababu walikuwa na nafasi kubwa sana ya kumchukulia hatua kuliko hivi leo ambapo wakithubutu kumkamata inaweza kachanganywa hata ikaongezwa kwamba anakamatwa kwa sababu ameenda wapi? Ameenda Chadema. Tumeona Mbowe alivyonyanyaswa kwa rasilimali zake na vyombo vya habari vinatangaza, hata kwenye media, social media tunaona kwamba ni kwa sababu ya msimamo wake kwenye nafasi yake ya siasa. Tunaona Sumaye akinyang'anywa mashamba yake, tunaona watu wengine wakiendelea kunyanyasika kuhusu rasilimali hizi walizonazo za kwao binafsi kutokana na mfumo jinsi ulivyo. Lakini leo wakimgusa Nyalandu itakuwa siasa, lakini wangemshughulikia akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, tungesema kwamba serikali kweli inachukua hatua. Kwa hiyo kuzungumzia leo, wamechelewa sana, wamechelewa mno. Na niseme tu Nyalandu alitoa sababu sita za kuondoka. Mimi nilidhani kwamba zile sababu angeweza kuzijibu kwa hoja badala ya kukimbia kujibu kwa mihemko. Wangeweza kujibu kwa hoja na sisi tukaelewa ukweli uko wapi, kwa sababu kama Watanzania mwisho wa siku tunataka kuiona Tanzania ya leo na ya vizazi vijavyo ikiwa na maendeleo, ikiwa na amani, ikiwa na upendo na ushirikiano.